Juu hapo watu wanashangaa wakituona biashara zetu na bra zangu, wanashida wakituuliza, kwani mnaendaga kwa wachawi? Bra zangu anauza chakula ile samosa inaisha na dakika 5. Nikiweka chakula zangu hapo zinaisha. Watu wanashida wakituangalia hapo kwa hizo plot.
Na mafuta umepaka na chupa umeweka chini ya pesa
Ndio mami. Huko watu wanatuambia tunawekanga vitu huko.
na kitambaa umefunga.
Mimi nashukuru Mungu, mami alinipea mafuta, mguu yangu ilikuwa inaoza. Alinipea mafuta nikajipaka kidogo tu, mguu ikapona. Nashukuru Mungu apea mami uzima, akumbuke pia wengine. Nashukuru.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mliona nikisumbua mami hapa shauri ya katoto kalikuwa kamepotea. Nashukuru Mungu wa mami. Mami mtoto alipatikania mbali penye hata angepatikana. Mungu akuongeze miaka mami. Ndio waka. Nashukuru.
Huyu mtoto alipotea jameni, na ajui kuongea vizuri,
Alikuwa mdogo mami kama ananyonya.
mdogo kabisa kama ananyonya. Mama alilalisha kwa mlango msichana wa huyu mama, kwenda kwa nyumba achukue nguo afue, akakuta mtoto hakuna kwa mlango. Mtoto wa mwezi mmoja utampata wapi? Niliambia mama, chukua hii kitambaa na hii nguo watoto wa mami na mafuta. Nikamwambia tokange tukiita jina la mtoto na mimi uniachie jina la mtoto, mtoto atapatikana. Aliibwa akiwa na mwezi moja na amepatikana akiwa saizi hii ndio amepatikana na miaka 3. Alipatikana last week. Kutoka miezi 3, angalia mtoto amepatikana. Huyu mama alikuwa ananisinya, ananiambia mami maombi, namwambia mtoto, nimekwambia mtoto atapatikana hata ichukue muda gani. Ndio niliwaimbia wimbo, hata ichukue muda gani, ninajua Yesu. Bwana Nairobi akaambiwa huyu hajawahi saa mpaka azaliwe. Chifu akapelekewa maneno, mtoto majina ilikuwa imeandikwa kila kitu. Mama akaambiwa mtoto amechukuliwa kwa ploti fulani, kuja angalie. Mtoto mama akakuta ni mtoto huyo, sura ni ya baba, we, sura ni ya baba, kila kitu. Mama akaitwa akasema aliiba kwa mlango. Aliiba kwa mlango Kawangware, na mama alikuwa ametoka Dandora. Na mtoto amepatikana Dandora. Ni maombi yangu inafanya kazi ama hapana?
Mami, mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu yote mbili, siwezi lala. Nikiketi tu na nikilala nasikia ni kama mtu amechomeka na dhapai meto. Lakini wiki 2 nimelala na hiyo alama yote imeisha. Nimeshukuru Mungu mami.
Nilimwambia mafuta yake na maji yake ya kuoga itakuwa hiyo juisi. Manake mnaona naishaga na maganda yake na matawi yake na matunda yake. Ile ya green ndio ilimponya na imeponya watu wengi. Thank you.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Madu wa Devi wa Shido. Madu wa Moses wa Shido. Mami, nilikuja hapa sasa nikakuambia Madam Mzee alivamiwa na Mungiki. Sasa maombi yako ilifanya kazi. Tu walishikwa, wengine wakatoroka na hata sasa hivi wanatafutwa.
Picha nilikuwa nataka kupeana picha Jumapili, nikaona kuna ananiambia usiende. Huyu mtoto vile alikuja, mlisikia nikimtambua hapa, baba yake alilete mganga ndio Mungiki iliingilia kubomoa nyumba, mama yake anatakana ame. Nikampa hiyo picha na nikampa kalenda, naruhusa kurudishia kalenda mara 700. Maana yake Yesu alisema utabeba utakatifu wake mpaka mamlaka ya mwisho, haina hesabu. Nikamwambia peleka hii picha weke hapo. Mungiki wametoroka, Baba amerudishwa kwa buroti yake. Bwana yako ni mhubiri na mmefungiwa nyumba kwa ukorino.
Lakini nilisema siku hizi naomba Mungu wa mami nyumba ikafunguliwa.
Utaki ukorino? Anasema siku hizi haombi Mungu wa Korino kwake. Alisema mami, Mungu ya Korino anyamaze. Mungu ya mami tu ita landlord anifungulie nyumba. Atukutaja tu mami landlord akakuja.
Akakuja tu na akanifungulia, akaniambia wewe ingia ulale, pesa ukileta Mungu wa mami akifanya mambo pesa ipatikane.
Ati landlord alisikia akisema Mungu wa mami. Landlord akamwambia Mungu wa mami akifanya kazi huyo umetaja, mimi najua mami wa Kawangware utalete. Pesa ndio hiyo. Kwenda lipe landlord wako mtoto wangu wa Korino. Huyo ni mkubwa wa Korino. Wapi ile nikupatie shike ilikuwa ngapi? Nipe moja nikuachie ingine ongeze kwa ile nimekupatia. Ongeza hapo. Ongeza kwa hiyo yako. Na gawanga hivyo. Ndio hiyo.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mama alinifungulia kazi, nimebarikiwa, nimepata kitu.
Mtoto wangu alichekelewa na watu, alikuwa hawana shamba, natiana mbele na nyuma. Nikamwambia mtoto nitakufungulia shamba, mimi jembe ndio nilifanya Yesu akaniokoa na akanipa jembe, ndio ilifanya nijue kulea watoto na nijue kulinda ulimwengu. Wewe nitakufungulia kazi, toka chaso ubarikiwe. Kazi yake inaingiza 100,000 kwa siku.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nimefurahi kuwaona. Mimi hizo siku zote si ati nimepotea, sijaenda mahali popote. Mimi ni wa mami, siwezi toka hapa. Bwana asifiwe. Mimi namrudishia shukrani Mungu wa mami. Hiyo muda yote najua ni kwa uwezo wa Mungu wa mami, ndio maana nimerudi kusimama hapa nikiwa ni mzima. Tunaendelea vizuri, ni kwa sababu ya kazi ndio sijakuja, lakini hakuna mahali pengine nimeenda.
Mnashangaa mnamuona na hiyo nguo Bekifaisu hakuwa hapa. Hiyo nguo unajua ninakupenda mtoto na ninakujua na wewe unanijua. Alikuwa na kesi kubwa sana kwa kazi yake. Alikuwa alipe mamilioni ama afungwe. Akaitisa hii nguo, nikamwambia sina kile nitakufanyia. Nimetoa nguo ya kututoa Misri ya corona. Ndio hiyo nikapatia mama mwingine hapa, sijui kama ako. Nilipatia yule mtoto wangu Mwembu. Nikamwambia usipelekee mtu bila kuniuliza, atakunyang'anya pati yako, kaa ukijua hivyo. Niulize mimi nikupatie na mko ndio usipokonywe pati yako. Nikapatia yule mtoto wangu Mwembu, nikamwambia mpelekee, atashinda, biashara itapamba, atakuwa atanona, na akapelekewa. Nashukuru umekuja umevaa ndani. Huyu akaniuliza natajuaje size yake. Nikamwambia size ya wasiriki yangu yote iko kwa kichwa. Viatu yao kwa kichwa. Ni kweli kuna size na waletianga mna misi. Hata viatu. Nani anaweza saa watoto ashindwe kujua? Hata ule hapo nje niko na size yake. Nashukuru.
Mimi mahali alinitoa siwezi sahau, na hakuna kanisa ingine naweza ingia. Hata nikiwa huko nje najua Mungu wa mami ananiombea. Anamwera sana Mungu wa mami, atanilinda siku zosini, atakuya haha kwa sababu ya mambo yoga mami. Bwana asifiwe. Mimi sina mengi, ni hayo tu. Mungu awabariki.
Na hiyo nguo na hiyo scarf. Na walikuwa wananyang'anywa shamba Mombasa kwenyewe, inaitwaje huko Mombasa?
Malindi.
Sasa neno la Bwana linaendelea na Malindi, Uganda. Mami anaitwa Mama Yo. Ukienda Malindi ukina hiyo nguo hautalala nje, utakaribishwa.
Mimi nakushukuru Mungu akulinde na miaka yangu na miaka yako mami akunengere. Miaka yako yothe mami Ngai akunengere. Yothe ĩrĩa ndĩ nayo mami Ngai akuongerere mami. Tondu ndiri andu angĩ ningĩthiĩ na ndirĩ na mami ũngĩ ningĩona tiga nĩwe mami.
Mtoto wangu wewe unaanguka magonjwa ya wewe. Umeanguka mara ngapi wewe? Ni wewe unaanguka? Naona mtu anaanguka hapo kunguru. Unaanguka kifafa wewe?
Hapa imetoka wapi? Mami yangu na eh? Ati? Mko ukoo ya kifafa? He. Mungu ananiambia kifafa iko kwa ukoo yako.
Iko mami.
Eh?
Iko.
Nilitokana kwa mababu. Alifukuza mtu wa kifafa. Imefuata nyinyi mpaka. Na ikafanya hutakaa na bibi. Napeana pesa ukimeza mate. Shike ende kuponye. Umemeza mate mpaka unasema na huyu mama haoni Mungu. Nimekuona. Naitwa Katambua Kanyorosa Kakorosa. Na hiyo kipawa ndiyo inafanya nipigwe na ndiyo inafanya nichukiwe. Lakini kitaka kuniua
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami. Mami nilikuja hapa na picha ya nyanyangu, alikuwa mgonjwa sana. Lakini kupitia kwa maombi yako tuliweza kumpeleka Kenyatta akatibiwa na aliweza kupona mami.
nilikupatia miwa, nikakwambia mpelekea kule, kimbiza. Madaktari watamtibu, atapona, akapimiwe, tafuta daktari mzuri. Sauli madaktari wamekoma. Peleka miwa, daktari akiona miwa atamuuliza mama, umetoa wapi miwa? Kwa mami. Atamwambia katia mimi kadogo, na atamtibu. Alipata daktari.
Mami ilikuwa ni hivyo, hata tukupanga line, tulipitishwa tu, piteni piteni piteni. Nilikuwa nimevaa ile t-shirt tupatia juzi mami. Venye na hiyo t-shirt hata tupanga line, lakini mami kupitisha akaenda akapimwa x-ray na akapatiwa madawa na aliweza kupona mami. Nakushukuru.
Bwana asifiwe.
Sogeza hiyo pale.
Bwana asifiwe tena. Mimi shukuru Mungu wa mami, nilikuwa mgonjwa. Leo tu mbarikiwe.
Huyu mtoto wangu ako na miaka 45. Anaenda so? Thank you. Nani sijapatia? Ni mtoto wako? Ai, mwana ulijizaa kweli. Nani sijapatia? Kweli alijizaa. Unaweza jua ako na miaka 40. Ndio wa kwanza. Kuja baba. Kweli ulijizaa, huyu ulifanya kazi ukiwa na roho moja. Akiingia kwa watoto ni hivyo. Eno abantu wenye okunjiraiwe yakona kako mwene. Eno abantu wenye okunjira yakona kako mwene. Adui akija anasema tu mtoto baba yako iko wapi? Anamwambia ameenda, wanapona.
Bwana asifiwe wa mami. Huyu mtoto wangu ni wa watano kitinda mimba. Huyu.
Ulianza lini magonjwa? Na umenyamaza aje mami? Makafyu mtu gani atakutibu akupeleke pahali? Mimi mtoto ni mimi natafutwa kutafuta. Kipawa yangu inauma watu kutoka miaka 8 mpaka saa hii, hujawahi isha, hujawahi rudi nyuma. Usaidizi ni ile. Mpaka mmoja aliniuliza, Wewe uliumbwaje? Ulishika watu wa shida mkononi, unaanguka nao ukiamka mpaka dakika ya mwisho. Watu wanakupenda mpaka dakika ya mwisho. Ulizaliwaje? Mama wewe alikuzaaje? Upungukiwi? Na vile Yerusalemu inakaa na kule inapata mapato, hata tunashindwa. Watu korona ilimaliza, na wewe bado unalisha watu bila wasiwasi. Kwani wewe utakangi pesa ndio unapatia walevi? Akasema umeharibu kanisa. Hata sisi tukianza kanisa hatuoni, tungeanzianga hata kwa gharama moja tunapewa sadaka. Umeharibu biashara vya sadaka. Mimi lazima nichunge hali yangu na Yesu ananichunga, na sifai kutembea usiku. Na mimi ni mama, nafaa kutulia. Nikimaliza maombi napigia na Mungu wangu namuuliza vile nimefanya. Unyamaze sasa usiku, mtoto saa hii nitaenda wapi? Amekimya. Wewe unaona saa hii nitaenda wapi? Hawa walisema mapema, nikawapeleka mapema. Sijapanga. Oh my God. Sasa wewe ndio kae, Mungu wangu aseme. Na umeshaenda hospitali ingine usimeze madawa hiyo, kama bado ulimeza, ulipewa sindano sema.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mami alinifungulia biashara na inaendelea vizuri mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Ndio hapa nasimama hapa mbele juu ya mami. Kama si mami singekuwa hapa. Eldoret tulikuwa na kesi ingine kubwa sana, lakini mami alisimama na sisi. Sikuwa nimefika, lakini alituma tu mafuta na akasema yeye na picha yake kwa koti. Huyo mwenye alikuwa ametushtaki hakurespond kwa court karibu mara tatu nne. Sasa kesi ilitupiliwa mbali.
Nilikwambia uendange na mafuta yangu subuhi mapema. Unapaka koti, na koti inarobuanga. Nikamwambia unaenda unapaka kwa kiti ya church, unapaka kwa mbao zile zote, unapaka kwa mlango, unapaka na picha unawekelea tu hapo. Atasahau siku na hata kucha atafukuzwa, na alisahau siku. Huyu mtoto alishikwa Eldoret, akaambiwa ameiba. Uliambiwa umeiba nini?
Stock ya duka ya wholesale.
Akawekwa tairi kwa shingo. Wakati walikuwa wanataka kumchoma, akatoa picha yangu akainua. Walikuwa Wanandi wa Eldoret. Wakasema ye, huyu ni wa mami. Angalia picha ya mami, mtachoma picha ya mami. Ukafanya nini? Ukaokolewa namna gani?
Sasa hapo walisema mwache sheria ichukulie. Sasa tulienda police station hata hawakushughulika.
Akasema muache sheria ichukuliwe, tuchome picha ya mami. Hapana, Eldoret Nandi, Eldoret, picha yangu iliyokuwa mtoto alikuwa amewekelewa tairi 5 na mafuta imemwagiliwa. Kutoka kwenda station, polisi yule alikuwa anaona picha yangu anakataa. Siwezi kuuza mtu wa mami. Basi ilibidi ule mtu aende achukue lawyer. Bila alichukua lawyer, nikaambia ikawa huyu afungwe miaka 40. Ameiba stoko ya wenyewe ya duka yote na amepatikana. Nikamwambia nakupa hii picha, kama utarudi kwa kuiba usiichukue, na kama utawacha. Na walikuwa wamepiga hata hii macho, naona waliunguza. Hakuna mlalamizi alionekana, na mtoto ndio huyo amenirudishia picha yangu kwa mkono, ananipe picha yangu.
Hiyo itabaki tu kwa nyumba. Chunge boma. Na uzidi kuponya wengi na kuokoa. Na ubarikiwe mami.
Ni mtoto wa huyu. Huyu angekuwa na mtoto kijana, ni wa kwanza ama? Ni wa kwanza ama ni wa pili? Wa nne. Angalia mtoto alikuwa anachomwa saruli ya mkono mrefu. Na mtoto tangu nikutoe jela na picha yangu na mafuta yangu, utarudi kuiba?
Hapana mami, siwezi.
Uliona hiyo matai?
Niliona.
Uliona mawe ile ilikuwa inabebwa?
Ndio niliona.
Sasa ningekuwa malaya ningekuokoa. Mami anajulikana mpaka Eldoret, mpaka Wanandi wananijua. Mpaka Peter alitoka kwa kota Kiringa akisema sisi ni watu wale wacheze wangu.
Asifiwe sana watoto wa mami. Mimi nashukuru maombi ya mami kweli iko nguvu. Wenye wanadharau mami wapate kushindwa. Kwa ajili mami aliniambia tu pitaenda na hii picha na mafuta. Nikatarusha kijana akaenda na mafuta mapema sana. Sasa kweli vile mami anasema tu kweli. Nilikuwa natembea mpaka naona ni kama mimi ndio mwenye koti. Kulingana jaji alikuwa anaamua mpaka nashtuka kweli mambo hii itatendeka kweli. Unajua wakale nani watu wengine walikuwa wamejipanga, wamejifanya mkutano waangamize watoto. Lakini nashukuru maombi ya mami, hiyo duka tena mtoto akiwa pande iliibiwa na wenyewe wenye waliiba tu. Sasa hapa nikafurahi nikaona kweli Mungu anatenda maajabu. Mungu akusaidie mami, umeniponyesha kwa njia nyingi, ajali, mambo yale ilikuwa inatokea, Mungu mami amefanya mpaka sasa niko sawa. Sina wasiwasi mami, Mungu akubariki sana na watoto wako.
Mtoto alikuwa ameiba duka la mbunge, angetoboa kweli? Ilikuwa ngumu. Ikawa mbunge amesema afungwe miaka 40. Kaambia Peter, mimi siendi Eldoret. Mimi natumanga ujumbe kwa kuwa natuma na haki, nilichaguliwa na nimechaguliwa. Bwana alinipanga na akanipalilia. Na mimi nitakuwa mbegu ya kulinda wengine. Kaambia mtoto siwe na wasiwasi. Mpaka tu koti asubuhi mapema. Na iliisha na ikaisha na ikaisha, na mtoto akafunguliwa na jaji akaambiwa umewekwa huru mpaka siku hizo atarudi. Na wewe okoke kabisa. Chapa wimbo moja hapa nisikie. Yesu wangu ndiye amekuponya. Mami yetu alitumwa ona ona. Mami wetu alitumwa ona. Haya. Nataka kwendako Ulaya miezi 2 peke yake tu. 2 tu. Nyinyi wenyewe mnipe na siku ile nitaenda. Kwa maana niko na mabranchi huko imenimiss. Nipatie siku nyinyi wenyewe. Nimekaa pande kuja usemee hapa. Ama mngenipa tu wiki 2.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Wenyewe wakuje huko. Mami asiende huko. Asante mami.
Na kama nimekata tikiti, na si mnipatie wiki moja basi.
Asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami, niliweza kupoteza kijana hapo nikiwa na yeye hapa Nairobi. Nikakuja hapa mami akaniombea, tukaenda nyumbani hiyo wiki tu, mami ndio tulienda nyumbani tukamaliza nyumbani. Kabisa mami wa mami wa kubwa kabisa.
Ringa ringa kama tausi, mtoto wa mama umebarikiwa. Watendea kazi hata ikiwa Ulaya. Nikamwambia lete makaratasi yako, mimi nitakuendea pahali. Hawa watapigiwa simu, utaambiwa kama mnakojoleanga mlango ya mbele, leo mtakojolea nyuma. Toka kwa shamba hii haraka, dakika 25 na shamba mtapewa. Mtoto amepewa shamba.
Wajikojolee huko sauli yao ndio furahi. Cheza Kiganda sasa. Mambo hiyo nimefanya Uganda, nimerudisha shamba ya Uganda nikiwa Kenya. Kwa hivyo Yesu wetu si mkubwa. Ni simu tu na mambo ikawa sawa. Nashukuru. Katonda twagala, Katonda twagala, Katonda twagala, Katonda twagala, Katonda twagala, Katonda twagala. Haleluya, Haleluya.
Nakupenda sana na nakuheshimu. Na ubarikiwe sana, hata mimi nimefurahia, na uendelee kubarikiwa na kulindwa na Mwenyezi Mungu. Asante mami.
Thank you. Kalia pale. Haya, nikutambua kwanza, nilitambua mtoto wako. Kumaliza kutambua, nero lijua vile mtoto ilikuwa na sitaki ukode. Kijana wangu wa ndalama Mary, huyu mtoto nilimchukua nikamwambia, mtoto wangu, nataka uning'olee maharagwe pale, na mtoto huyu akaniibia na akatoroka. Na vile alitoroka, ilifanya ule mtoto mwingine vile alikuwa hapa anajiimba kukuja hapa, akaogopa kukuja. Mtoto akakuja nyumbani. Mtoto kukuja nyumbani, Mary, uko na matajiri walipeana mtoto sadaka, tajiri yaye kuwe, na wakapatia mtoto pombe na ni pesa vile huyu alikuwa Mary alikuja nazo. Mary mtoto mwe ali kitu ilimtoa na ni bwana yako alisukumwa itokee kwake. Sauli afanye kazi, Mary wewe ndio unalimia watu, afanye kazi, Mary utoroki, unalinda watoto wako. Akasukumwa aende akate nyasi. Kumaliza kukata nyasi, Mary akagombanishwa huko na yeye atakangi hata bwana yake atakangi shamba yake ikanyagwa. Mary vile mtoto ule alimjibu bwana yake aliambia ule mtoto, nitakutumia ule unatoshana naye. Alibeba kijana yako akamtuma kupiga ule mtu. Kijana yako akatoka na kisu akachukua mtoto wako mdogo. Mary, nilikutambua, nilikutambua kitambo, nikakwambia Paulo, nakaa watu wakutaki, chunga sana, watakumalizia watoto. Mary alichukua mtoto akaenda naye na kisu, akataka kuua huyu mtu. Sauli baba amemtuma apige ule mtu. Huyo mtu akajificha asikii. Ule mtu mtoto wake aliteleza kaanguka chini, kisu ya mtoto wake kaanguka. Ule mtu akachukua akamchota mara yote.
Ilikuwa hivyo kweli tu.
Na ule mtoto Mary ni yatima, ule mwenye kuua mtoto wako, na yeye alisukumwa pia. Sauli ya shamba inatakikana, ana wazazi. Mary aliitiwa mtoto, ilikuwa ule mtu afungwe, lakini katoto kalisema vizuri, baba ndiye ameanza huyu moto watoto wake. Mary, huyo mtu nataka kuuliza, amefungwa ama amefanywa nini huyu ameua mtoto wako? Mary, watu wanakudanganya uchukue shamba ya huyu mtu. Mary, zikachukua hiyo shamba enauanga etakumaliza boma yako yote. Mary, usichukue hiyo shamba ya huyo mtu, ni yatima na mlisukumwa na matajiri wale wako pale, wakapeana nyinyi sadaka, mali yao ikuwe mingi. Mary, usiingie kwa shamba ya huyo mtoto, ni yatima, hana baba. Huyo aliua mtoto wako ako na baba,
Ako na baba yake na mama yake.
ako na raha,
Hakuna raha kwa boma yao, hakuna raha.
alikuwa na bibi.
Alikuwa amefukuza bibi
Tena watoto akafukuza watoto walikuwa wanapikia kwa nyumba ya baba yake.
Wewe na wako nayo pia akasukuma, akafukuza bibi,
Bibi ndio kwa hivyo.
akafukuza bibi, wakasukumwa. Shamba yako inatakikana, ya huyo inatakikana. Usiingie kwa hiyo shamba Mary. Please my daughter. Shamba itakuua. Ule mtu mlisukumwa na hiyo watu wa dewa wanachekea kando, wachana na hiyo shamba. Mtoto kama Mungu alisema ataenda na hiyo kala, Mungu wake atampigania. Toka hapo kabisa. Mjerusalemu, simama niongee kama umesimama. Bwana yako akujangi Jerusalemu. Anakukataza usiende, ndio nakuja. Na hiyo maombi ndio inakusaidia. Kama si maombi ya Jerusalemu ungekuwa umewawa. Huyu alikuwa jambazi. Huyu. Simama wewe, angekuwa amewawa. Msichana ndio ule nilimtambua, angekuwa amekufa ukimwi. Mary, shetani hakuwezi. Hata kama atachukua muda gani, ninajua Yesu atatenda. Mary, karibu hapa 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 hapa. Sasa Jerusalemu. Hapa. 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 Nilikuokoa nikiwa msichana mweupe sana.
Sana.
Eh?
Mami, 1992.
Kama muhindi.
1992.
Nikawaambia nitazeeka nikiwa na nyinyi.
Amen mami.
Hata kama sura yangu itakauka.
Amen mami.
Nikawaambia nilikuwa najipaka mafuta ya tumbo.
Ndio mami.
Mary, watoka hiyo shamba. Huyo mtoto hakuwa mtoto wako kwa kupenda. Mtoto ule alikuwa na mtoto wako ni gani? Ni huyu.
Huyo alikuwa baba yake. Alikuwa anatoka na baba yake. Huyu
Eleza ilikuwaje vile nasema ama aje?
Ni kweli.
Ilikuwaje?
Yeye alikuwa amejificha kwa mahindi. Sasa tulikuwa tunaenda na baba Muwanja. Akatokea kwa mahindi pamoja yeye na Harrison. Wakatokea kwa mahindi pamoja ndo akadunga baba kisu. Yeah. Alikuwa nayo akanini. Vijana nikaenda kuita vijana wengine walikuwa wanacheza hapo Isimbi. Nikamwambia kujeni mnisaidie hapa. Wakanifukuza, wakaniambia toka hapo, wewe ni mtoto mjinga sana.
Na kumbe watu wanauana. Hiyo yote imeshatendeka. Mtoto alisukumwa atafute huyu, kwa maana alimtafuta sana. Huyu alijificha, akajificha kwa mahindi, akajificha wapi? Mtoto anamtafuta. Yule mtoto alianguka na akaona nitafanyaje na baba yake ametuma niue. Wazee, hata ukiwa na mtoto wa nguvu hapana tuma auwe mtu. Yeye ndiye ataua. Wachana na mtoto, vita yako kuingiza na usiingie kwa vita. Wanangu, toke kwa hiyo shamba, usichukue hiyo shamba, itamaliza watoto. Kaa vile ulivyo, mtoto amepata shamba yake mbinguni na ameenda vile ilikuwa, alama kwa wenye kutenda, hasara kwa wenye kutenda. Sisi tumebarikiwa, tunatendwa bila kuwatenda. Hata alipasuliwa tumbo mara likatoka akiona, akishikilia akianguka hapo, kacha kuwaita, na alisimamia kesi kwa ukweli vile baba alianza. Na hiyo mtoto tamweka kwa huyu mtoto atakuja zaa watoto kwa boma yako mpaka shangae. Sasa huyu mtoto wako alifukuziwa bibi, na ndio huyu mtoto ako naye peke yake, na bibi mama yake akaenda. Huyu atazaa na atakuwa ndio. Piga makofi. Yesu wa Nazareti, mimi nakurudishia shukrani vile unalinda watu wangu. Mary ndio huyu amepiga magoti mbele yako. Mtoto wake kuraruliwa kama mnyama kwa akili ya wenye dhambi. Shetani ishindwe, akirudi nyumbani umufiche. Mabaya ile wamempangia iwarudie. Huyu mtoto mtakaze, alinde pahali baba yake angesimama. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti.
Akasaa hii. Huyu naye alikuwa mwizi, mtanzi. Sasa mtoto wa nyoka ni wa nyoka. Pitia mama yake vile anawika. Wewe! Hata ichukue muda gani? Nikamwambia usitoroke huyo mlevi, kaa hapo. Hapo ndio kalia tu hapo. Mabosi kurure ovyo ovyo sana mama. Kalia hapa kwa geti. Soma haraka kitabu tuende. Pole sana kwa malizia masaa yenu. Wewe kama utakuja kutuchezea ndivyo unataka. Maanake sisi tumejazwa, wewe umeshinda kwa ulevi, wewe umeshinda kufanya kile unataka, na si ati unijui, unatokea kwa kichaka, wewe ni Mungu anataka akuue. Sasa wacha mambo mengi, sijakufukuza, umekaa tuliosikie ni nini kitaendelea. Kiimba haleluya. Sio kuawa.
Nasema tu Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu.
Sio kuawa. Ulikuwa wapi? Yesu atakuuliza ulikuwa wapi kama wale waliomba ukusikia. Aya, shika hii.
Nilikuwa mbali.
Shika haraka.
Amen.
1000 ndio hii. Hakuna mhubiri anaweza kupatia, ni mamindi anasaa waliomo na wasiomo. Uende ukule hii pesa. Mungu akulinde, uokoke.
Nibadilike.
Sasa pitia pale, enda mbio, usinyang'anywe.
Wewe.
Enda mbio 500 kule nyama.
Fika huko.
Nani alikupiga?
Watu hapo nikiingia
Hapa kwa mtaro.
ndio naendeka. Na mimi
Na wewe si jambazi. Na wewe si unanyonganga watu.
naenda sana mbaya sana.
Si kweli wewe umenyonga watu sana.
Naenda sana, naenda sana hapo. Na hapo bwana brother, tuombe tu, sijui mtaomba Zaburi 23 ama namna gani.
Kaa hapo, utatoka ukifuatwa nyuma ukipita kwa geti, usinyongwe. Wewe ndio uokoke. Sisi hatunyongangi. Tumekupiga? Nimekupa pesa ngapi?
1000.
Nani anapeananga?
Hakuna.
Na acha tusome kitabu.
Bwana asifiwe tena mami. Asifiwe tena. Tumshukuru Mwenyezi Mungu wetu Baba ambaye ametua pamoja na sisi tangu mwaka ianze. Tuko pamoja wazima. Bwana asifiwe. Maandiko matakatifu, kitabu ni Zekaria mlango ni wa 8, tuanzie mstari wa 3. Kwa imani nasoma nasikiza sasa mtoto mimi vile neno linasema. Naanza. Bwana Mungu asema hivi: mimi nimerudi Zayuni na nitakaa katika Yerusalemu, maana Yerusalemu itaitwa mji mtakatifu.
Halafu Bwana Yesu atarudi Yerusalemu ili ukija ukiingia upate Yerusalemu.
Amen.
Mji kiitwa mtakatifu, wewe uko ndani, hata wewe uitwe mtakatifu wa Yerusalemu, wa Yerusalemu. Mungu abariki maandiko. Kula naenda utapata kazi ukiitwa mpata kazi wa Yerusalemu. Magonjwa itaenda tuseme iliendea kwa mji ya Yerusalemu. Adui akishindwa atashindia kwa mji ya Yerusalemu. Kwa hivyo Yesu, wewe si ati mpaka hii kanisa ndio Yerusalemu. Wewe ni Yerusalemu wa Bwana ndani ya roho yako na mwili yako. Wewe ni gari la Bwana la Yerusalemu, la Yerusalemu. Hakuna kitu kitakutisha. Mstari inafuata kidogo moja.
Inajua kama umesikiza sawa sawa ile na neno nasema, neno la Bwana nasema hivi: mimi nimerudi Zayuni na nitakaa katika Yerusalemu, maana Yerusalemu itaitwa mji mtakatifu. Na katika barabara iendayo Yerusalemu kutokana na wazee wanaume na wazee wa mama ambao na kila mmoja na mkongojo mkononi mwake, maana ni wazee sana.
Wazee watamwagika Yerusalemu. Ati
Kila mmoja atakuwa na mkongojo mkononi mwake, maana ni wazee.
itamwagika, itamwagika.
Naye watamwagika katika Yerusalemu, kila mmoja na mkongojo mkononi mwake, maana ni wazee sana. Na katika barabara hiyo Kutakuwa na wasichana na vijana wacheza chezao katika uwanja wake. Naam, tazama, nami nitawaokoa watu wangu kutoka nchi ya mashariki na toka nchi ya magharibi, nami nitawaleta mpaka wakae katika Yerusalemu, maana ni mji mtakatifu. Nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu kwa kweli na haki, maana Mungu amenena hayo.
Hapo hatujakosea. Hapo ndio ametuambia tutakaa. Wazee wote wataingia pale na mikongojo ndio watapata maombi. Unasikia makanisa ingine wasee wamekatalia kuingia ati watalete konora. Vijana inasema wataingia Yerusalemu wasiohesabika, wasichana wasiohesabika, wamama marika na marika, vijiji na vijiji. Hapo ndio wataonea Mungu wao na itaitwa Yerusalemu ya Mungu wao na wataitwa watoto wa Mungu wao. Mungu abariki maandiko. Nashukuru Mungu kwa upendo wake aliyenionyesha mimi. Amekuonyesha upendo, ukajua Yerusalemu, ukaitwa wa mamii, ukavuka mwaka mpya. Upendo ananipenda, ananipenda. Watenda mabaya mami wetu wa busara. Sasa haya, pita hapa upelekwe hospitali na hawa kelele, wachana nayo. Hakuna mama wa upendo kama mimi anaweza chukua mlevi wewe ajui ulitumiwa wapi akupeleke hospitali. Nasema uende hospitali na hawa, mimi nitalipa. Naomba asante Yesu wa Nazareti na kurudishia shukurani kwa masaa hiyo tumeomba, tunakuomba utufungulie masaa ya kutoka mchana. Kazi yetu ni ngumu, tunafaa tukitabiri watu wote waende kama wametambuliwa. Kisirani kwetu toa, toka masikani toa, toka kimwili toa, ndoa toa, ndoa toa, toa maneno toa, toa mtoto toa, toa mwenzangu toa, toa mwezi toa, toa Devi toa, toka toa, toa toa, Yesu. Yesu toa. Tubariki Baba, tulianza na wewe, tumemaliza na wewe. Kwetu toa, baba toa, Yesu toa, riswa, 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 mjeri riswa, jina Yesu riswa, Yesu atoe, toe, riswa, madharau riswa, Yesu toa, Yesu choma, washindwe, riswa. Wa mgonjwa wa miguu Yesu toa, mgonjwa wa kansa toa, hivi Yesu toa, korona Yesu toa, TB Yesu toa, asma Yesu toa, shetani go, riswa, enda, kutengana riswa, makelele Kenya sio na mwelekeo toa Yesu, makelele ya shetani toa Yesu, pigana kwa wanapigana riswa Yesu, toa mapigano, toa makelele, toa kutengana. Yesu ishindwe, waunganishe pamoja nchi yetu tuliza, na utulinde kila mmoja apate mapato apate, kila azae azae, kila barikiwe abarikiwe, kila amefilisika ainuke. Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi